Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnukwa Global Visa Consultant, ambao sio tu washauri wako, lakini vilevile ni wasaidizi wako, ikiwa katika siku za usoni unakusudia kuelekea katika nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Marekani, Uingereza, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba zilizoko chini ya tangazo kwa msaada, ushauri pamoja na usaidizi. Tukielekea katika uchambuzi wetu wa leo, bila shaka ni takriban siku mbili sasa nchi ya Israel imekuwa ikisambaza baadhi ya misaada ya kibinadamu katika eneo la Gaza na ikisaidiana na baadhi ya nchi kama ya Jordan. Na hasa usambazaji huu umekaririwa zaidi kufanyika kupitia njia ya anga, kwa maana kwamba baadhi ya mizigo kuwa inatupwa kutoka katika ndege kuja ardhini kwa ajili ya kutoa support kwa raia wa kawaida. Na hii maanake inaambatanishwa na baadhi ya mabadiliko ambayo inaonekana kwamba ni matokeo ya pressure ambayo imekuwa ikitoka kwa baadhi ya nchi ambazo ni marafiki wa karibu hasa wa nchi ya Israel. Maanake unazungumzia nchi kama za Uingereza, Ujerumani, Faransa na mfano wake wa nchi ambazo zinapatikana hasa katika bara la Ulaya. Mabadiliko ambayo yamefanyika hasa ni mabadiliko katika upande wa, cha kwanza tunasema ni tactical cessation of attacks. Maanake tunasema kwamba ni ile kusitishwa kwa muda au kwa kimbinu kwa mashambulizi ambayo yamekuwa yanafanyika katika baadhi ya maeneo ndani ya Gaza. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna maeneo takriban matatu. Kuna eneo la Al-Mawasi ambalo linapatikana katika upande wa actually upande wa magharibi mwa Gaza, inakaribiana zaidi na sehemu ya bahari ya Mediterranean, katika sehemu ya Khan Yunis, lakini vile vile katika mji wa Deir al-Balah ambao unapatikana katikati ya Gaza na katika sehemu ya Gaza City inapatikana kule kaskazini. Maana yake ni kwamba mashambulizi yatakuwa yana stop kuanzia saa 4 mpaka saa 2 usiku ili kuweza kuruhusu baadhi ya huduma za kibinadamu kutolewa katika maeneo hayo. Na hii pia vile vile ni mabadiliko ambayo yanakuja kwa haraka baada ya kuwa Israel siku za nyuma kidogo walijaribu kuingia katika mji wa Deir al-Balah kwa muda na kisha wakalazimika kutoka, mji ambao hauja experience sana mikiki mikiki kama katika miji kama ya Khan Yunis au miji ya kule kaskazini kama ya Northern Gaza. Kwa hiyo haya ni mabadiliko ya kwanza ambayo tunaona kwamba yanakwenda kuwa implemented kwa utaratibu wa sasa hivi, na hii ni baada ya kuwa njaa imekuwa kali sana katika eneo la Gaza na pressure imekuwa kubwa kutoka katika baadhi ya marafiki wa karibu wa nchi ya Israel. Lakini mabadiliko ya pili ni ya kuruhusu kama hivyo baadhi ya misaada kuwa supplied ndani ya nchi ndani ya eneo la Gaza, pamoja na kwamba mifumo bado imekuwa sio rafiki sana au haina msaada mkubwa ukizingatia kwamba population ya watu wa Gaza au idadi ya watu wanaopatikana katika eneo la Gaza ni watu wengi sana, na aina ya huduma ambayo imekuwa ikitolewa au msaada ambao umekuwa ukitolewa bila shaka ni msaada ambao inawezekana ikawa ni kama tunasema ni tone la maji katika bahari. Lakini kingine tunaona kwamba Israel wamekusudia kutengeneza baadhi ya corridor ambazo zinaweza kuruhusu baadhi ya misaada kuingia. Maana yake hasa unazungumzia sehemu kama za Kerem Shalom, sehemu kama za Rafa, na mfano wake na maeneo ya kule kaskazini. Inawezekana kuna baadhi ya misaada ikalazimika kuingia kupitia baadhi ya agencies za Umoja wa Mataifa kulingana na structure iliyoko sasa hivi ambayo imetokana na pressure za baadhi ya nchi ambao ni marafiki wa nchi ya Israel. Pamoja na kwamba hakuna makubaliano moja kwa moja baina ya Israel na Hamas, na ukizingatia kwamba katika siku za nyuma Israel pamoja na Marekani ni kama walijitoa kidogo kwenye mazungumzo yalikuwa yanaendelea baina yao na kundi la Hamas, na kuna kauli ngumu zimekuwa zikizungumzwa na Rais Donald Trump, zikizungumzwa na Steven Witkoff na mfano wake, kauli ambazo wakati mwingine zinakuwa zinaashiria kwamba ni kama ni vitisho dhidi ya kundi la Hamas kutokana na msimamo ambao Hamas wamekuwa wanaochukua. Msimamo wa Hamas sasa, wanakataa kuingia katika makubaliano moja kwa moja na Israel, pamoja na kwamba kuna madhara yanapatikana kwa wananchi wa kawaida, lakini wamekuwa wanakataa kuingia katika makubaliano moja kwa moja na Israel kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza, makubaliano ya namna yote maanake yanaenda kuwa documented, maanake yanaandikwa.
Yanapoandikwa maana yake yatakiwa yaendelee kuchungwa. Kwa hivyo lazima utazame maslahi ambayo mnaweza mkayapata na maslahi ambayo mnaweza mkayapata wananchi wa kawaida na maslahi ambayo Israel wanakusudia kuyapata. Mfano mzuri, kuna proposal au pendekezo la kutengeneza buffer zone, kutengeneza maeneo ambayo yatakuwa hayana shughuli za kijeshi, na hasa maeneo yanayozunguka kuanzia katika upande wa kaskazini mwa Gaza, katika upande wa mashariki mwa Gaza na katika maeneo ya kusini mwa Gaza. Ukiangalia upande wa kaskazini na upande wa mashariki, maana yake inakadiriwa kuwa takriban kilomita 1 mpaka kilomita 2 ni maeneo ambayo yanatakiwa yawe kama buffer zone. Na ukija katika upande wa kusini, maana yake katika Rafah crossing, maana yake itakuwa ni kama kilomita 4 itazingatiwa kwamba ni sehemu ya buffer zone. Kwa hiyo ukichukua totality, ukichukua ile eneo lote kiujumla wake, maana yake inaweza likachukua takriban 40% ya eneo lote la Gaza, kitu ambacho kukubaliana nacho moja kwa moja maana yake kitakuwa kina madhara katika upande wa umiliki wa ardhi katika eneo la Gaza. Na mnaposaini maana yake ni officially kwamba mwisho wa siku ni maeneo ambayo yatabaki au yatakuwa na sehemu kubwa ya influence ya nchi ya Israel. Kwa hiyo kitu ambacho kinaonekana kwamba Hamas wamejaribu kukipropose, walijaribu kukipropose katika mazungumzo ilikuwa ni kwamba kupunguza takriban kama kilomita kama mita 200 takriban kwenye makadirio ya kilomita 1.5 tuseme ya kutoka mashariki, upande wa mashariki na upande wa magharibi, lakini vile vile katika upande wa kusini makadirio ilikuwa ni kilomita 4. Kwa hiyo Hamas wakaja na propose kwamba au wakaja na pendekezo kwamba kila wiki Israel watoke takriban mita 50 kwa matarajio kwamba mpaka itakapofika siku takriban watoke kama mita 50 tuseme. Kwa ina maana kwa makusudio kwamba mpaka ikifika kwenye siku ya 50 makubaliano ceasefire ya siku 60 wawe ikiwezekana wametoka kabisa katika eneo lote la upande wa kusini, maana yake katika upande wa Philadelphia Corridor. Ndio makusudio walikuwa wamejaribu kuyatengeneza namna hiyo, na inaonekana kwamba kwa upande mmoja mwingine ilikuwa ni kama idea ambayo kwa upande mmoja inaweza ikakubalika, pamoja na kwamba mazungumzo yenyewe ni kama sasa hivi yamesita. Lakini jambo lingine ambalo ilikuwa inaonekana kwamba ilikuwa ni chachu hata kuto kufikia kwenye makubaliano ya moja kwa moja ambayo kama sasa hivi yamestop kwa muda, ilikuwa ni swala la nani anasambaza chakula, nani anasambaza huduma ndani ya eneo la Gaza, kwa sababu kwa proposal ya Israel ni kwamba agency za Umoja wa Mataifa au idara za Umoja wa Mataifa zenyewe zinaweza zikashiriki au zitashiriki katika zoezi hilo. Lakini katika upande wa Hamas wao wanaona kwamba idara za Umoja wa Mataifa inatakiwa ziwe ni in charge au ziwe zenye majukumu ya mwisho kwenye kusimamia operation hiyo, na hii kwa kuzingatia kwamba kwa mfano kwa agency ambazo zimekuwa zikiratibiwa na Marekani na Israel, kwa mfano ile agency ya Gaza Humanitarian Foundation imekuwa ikisababisha watu wengi sana kufariki, takriban watu 1000 toka imeanza kuoperate wamekuwa wakiuawa katika foleni za chakula, jambo ambalo inaonekana kwamba kwa upande wa Hamas limekuwa kama haitengenezi logic ambayo iko sawa sawa. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba katika upande wa mazungumzo bado hawajafikia kwenye conclusion, lakini inaonekana kwa sababu ya pressure kuna baadhi ya vitu vinahitajika viweze kufanyika kama ni sehemu ya dharura, lakini tunachohofia ni kwamba kufanyika kwa hili ambalo limefanywa sasa hivi na Israel, maana yake lina diverge attention, linahamisha jicho la international observers, wale waangalizi wa Umoja wa Mataifa, kutoka kwenye kuitazama hali halisi ya eneo la Gaza na mashambulizi ambayo yamekuwa yanafanyika, kwa kuzingatia sasa hivi eneo la Gaza ndio eneo ambalo linaongoza, yani ndio eneo ambalo limewahi kushambuliwa zaidi kuliko maeneo yote. Hata Vietnam maana yake hawajafikia katika level ya Gaza. Kwa hivyo ile attention ya international observers au wale waangalizi wa Umoja wa Mataifa kwa hakika inaweza ikahama kutoka katika kuangalia ile real situation, ile hali yote kiujumla ya Gaza, na kuenda kwenye kutazama tu upande wa chakula, na wakati ile hali halisi zaidi ndio itazamwe zaidi katika upande wa ceasefire, katika upande wa kustopisha mapigano. Na kwa tafsiri hiyo, maana yake Kusambazwa kwa misaada sasa hivi katika eneo la Gaza kupitia katika mifumo kama ya ndege, yani mifumo ya anga, maana yake ni kwamba kwa upande mmoja au mwingine linaweza ikaipa Israel leverage zaidi, ikaipa Israel ile opportunity au fursa zaidi ya kuendelea kufanya operation zake, na ukizingatia kwamba katika kauli ambayo imetoka recently au siku za karibuni inaashiria kwamba wanakusudia kufanya siege au ile kuzunguka eneo la Northern Gaza, maanake eneo la kule kaskazini, maeneo ambayo katika siku za nyuma yalishawahi kuzungukwa na mapigano yalitokea makali sana, lakini mwisho wa siku ni kwamba ile plani haikuweza kufikia kwenye malengo, ikabidi Israel ikiwezekana wa withdraw watoke katika ile siege au katika ile kuzunguka walikokuwa wamejaribu kukufanya. Lakini jambo lingine ambalo tunajaribu kulitazama katika msigano huu, bado tunaona kwamba Israel kwa hivi siku za karibuni wanajaribu kufikia malengo yote kupitia maandishi. Wanajaribu kufikia malengo yote kupitia maandishi, kwa sababu unapozungumzia mifumo kama ya mapigano ama vita kiujumla, huwa zina plan, maanake ni kitu ambacho lazima kiwe kina structure maalum, na tunachokifahamu ili uweze kufikia katika malengo ya vita, moja, ukiachilia mbali labda unaweza unakusudia labda kuwaondosha baadhi ya watu ambao wameshambulia katika eneo fulani, ikiwa ni eneo ambalo unalidhibiti wewe mwenyewe. Lakini hizi vita ambazo zinaruhusu interaction kama hii inayotokea Gaza ni kama ile inayotokea katika upande wa Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Moja katika mambo muhimu katika operation, kwanza huwa ni lazima kufanya clearing. Lazima ufanye clearing, lazima usafishe eneo. Ukishasafisha eneo au ukishafanya clearing, maana yake ni kwamba unakuwa umewatoa wale wa maadui na kadhalika. Kama hivi labda Israel katika operation yao, maana yake aim ya kwanza au lengo la kwanza ilikuwa ni kuwaondoa Hamas katika baadhi ya maeneo, hata kama ni kwa kwenda hatua kwa hatua. Ndio maana inaonekana kwamba waliweza kufanya operation kwa muda mrefu katika maeneo kama ya Khan Yunis na katika maeneo ya kaskazini, yani maeneo ya Northern Gaza. Kufanya clearing ndio hatua ya kwanza. Ukishafanya clearing, lazima yale maeneo uweze kuyamanage, uweze kuyadhibiti. Unapoyadhibiti, kisha baada ya hapo unaya govern, maanake unalidhibiti eneo na kisha unaweka utawala, na kisha baada ya hapo hatua ya tatu unakuja kurebuild, unakuja kuyajenga, ikiwa unakusudia kuyadhibiti maeneo kama ilivyo katika ndoto za Israel kuhusiana na eneo la Gaza. Na hii tumeona pia katika nchi kama ya Urusi. Tumeona maeneo ya upande wa magharibi mwa nchi ya Ukraine kwamba Urusi walichokifanya cha kwanza ni kufanya clearing, ni kusafisha yale maeneo, na kisha baada ya hapo wakaweka utawala wanaotaka wao, au wakaupa nguvu utawala uliokuwepo pale ambao unakusudia kama kujitenga katika yale maeneo ya Kherson, Zaporizhia, Donetsk, Luhansk na mfano wa hivyo. Na kisha hatua ya tatu wamekuja kurebuild, wamekuja kuyajenga yale maeneo. Sasa ukiangalia mpaka sasa hivi kinachoendelea katika eneo la Gaza katika vita ya Israel na Hamas, unaona kwamba ni kama Israel bado wapo katika first stage, bado wapo katika hatua ya kufanya clearing, kwa sababu yale maeneo yote ambayo yanaonekana kila siku wanapigana, wanapambana na Hamas, wakitoka Hamas wanarudi tena na wanaendelea kuyasimamia yale maeneo. Kwa ina maana wapo katika stage ya kufanya clearing kwa miaka takriban toka mwaka 2023 mpaka leo. Maana yake ni bado wanafanya clearing, jambo ambalo kwa upande mmoja mwingine linaondoa tafsiri ya kile ambacho kinakusudiwa na Israel katika mission yao. Ndio maana inaonekana kwamba wamekuwa wakijaribu kutumia brutal tactics, yani baadhi ya njia ngumu sana za kuhakikisha kwamba Hamas wanakubaliana na wao ili ushindi upatikane kupitia makubaliano na sio upatikane kupitia midani za kivita, kwa sababu katika midani za kivita mpaka sasa tunachokiona ni kwamba ni kama vile malengo bado hayajafikiwa. Na ukichukua structure hiyo ya kufanya clearing, kisha kufanya kumanage yale maeneo na kugovern, na kisha baada ya hapo kuja kujenga, maana yake ni kuonyesha wazi kabisa kwamba ile plan ya malengo bado haijafikiwa, na ni kitu ambacho inaonekana kwa upande mmoja mwingine bado hakuna struggling, yani kuna ile hali ya kupambana ili kumake sure kwamba wanafikia katika hayo malengo. Kwa hiyo kuingia kwa hii plani ya katikati ya utoaji wa misaada ambayo kama vile Israel wamelazimishwa, na ukizingatia pia kwamba kuna kauli zimetoka kwa baadhi ya watu kama kina Itamar Ben-Gvir ambao ni watu wa karibu zaidi wa Benjamin Netanyahu na ni watu wenye support kubwa katika coalition ile ya Benjamin Netanyahu. Ni kauli ambazo hazikubaliani na hichi ambacho kinachoendelea, na wanaona kwamba kama Itamar Ben-Gvir anazungumza kwamba ni kufilisika, ni kuendelea kufilisika. Kwa nini tunawasaidia watu wa Gaza? Gaza inatakiwa itawaliwe kijeshi, Gaza inatakiwa tupambane, tuhakikishe tuna isambaratisha Hamas na mfano wake. Lakini mara nyingi tunazungumza Hamas ni fikra. Hamas ni fikra ambayo kila Mpalestina ambaye anapatikana katika eneo la Gaza anakuwa nayo kwamba wanahitaji wawe ni watu huru, wanahitaji watu wao walioshikwa waachwe, kiasi ambacho wakati mwingine tunaona kwamba tafsiri ya moja kwa moja ya kuishinda idea kwa kutumia mtutu wa bunduki inawezekana isiwe na afya sana, lakini afya zaidi ikawa ni kutengeneza fikra iliyokuwa bora zaidi ya fikra waliokuwa nayo Hamas. Na hii tumeona katika baadhi ya nchi kama Urusi. Urusi kwa muda mrefu sana walikuwa wanapambana na Wachechen, wapiganaji wa kule Chechnya kwa muda mrefu sana kwa wanapigana na wanapambana na wapiganaji wa kule Chechnya ambao vile vile walikuwa wakisapotiwa zaidi na kumalizika kwa vita ya Urusi na Afghanistan ambao walipigana kwa muda mrefu kidogo. Sasa fikra iliyoingia Chechnya kwa kipindi cha nyuma ikiongozwa na baadhi ya wapiganaji kama kina Amiri Khattab, kwa muda mrefu wamepigana na Warusi, lakini alipokuja Rais Vladimir Putin, moja katika idea aliyokuja nayo akasema kwamba inabidi tuboreshe maisha ya watu wa Chechnya. Tukiboresha maisha ya watu wa Chechnya, kwa upande mmoja mwingine, hili litastopisha baadhi ya mapigano ambayo yamekuwa yakisababishwa na Wachechen kuhitaji kuwa watu huru, na ndio asili ya kupelekwa mtu kama Ramadhani Kadyrov katika eneo la Chechnya kuwa yeye kama kiongozi pale. Na katika miji ambayo sasa hivi imekwenda mbali sana kimaendeleo katika nchi ya Urusi, au imekuwa inaposapotiwa sana katika upande wa maendeleo katika nchi ya Urusi, maana yake ni moja katika miji hiyo ni mji wa Chechnya. Na hata katika vita ya Ukraine, moja katika wapiganaji muhimu ambao wanaongoza zile batalioni za kule Ukraine, wengi wanatoka katika upande wa Chechnya, kutoka katika kuwa kwamba ni wapiganaji wanaopigana dhidi ya serikali ya Urusi kwenda kuhamia kuwa ni wapiganaji wanaopigana kwa maslahi ya Urusi. Kwa hiyo Israel bila shaka wanatakiwa kubadilisha, yani moja katika kitu ambacho takiwa wakifanye ambacho kingeweza kuwa na manufaa makubwa ni kubadilisha ideology ya watu wa pale Gaza. Mbali na hapo, na ukizingatia kwamba Hamas wao msimamo wao ni kwamba hawawezi kukubali kusaini makubaliano ya namna yote ambayo mwisho wa siku yatakuwa documented na yata tangaza wazi kwamba wamekubali kuiruhusu Israel ifanye inachokitaka kwa upande wa maandishi. Kwa hiyo maana yake tunategemea kwamba kinyume na hapo mapigano haya yatakuwa ni ya muda mrefu sana, ambao mwisho wa siku kila siku tumekuwa tukizungumza, bado hatuoni taswira ya moja kwa moja ya kwamba inakusudiwa kuelekea katika makubaliano ya amani ya moja kwa moja, kwa sababu ukiangalia sasa hivi plani zote ambazo Israel kwa amezitengeneza zote, ukienda katika mapigano maana yake haziwezi kufikiwa, isipokuwa sasa hivi nyingi zinaweza zikafikiwa kupitia maandishi. Kwa mfano wale viongozi wa Hamas kutoka katika eneo la Gaza ni moja katika masharti ya makubaliano. Dismantling ya ile kuivunja kwamba Gaza isiwe na silaha ya namna yote pia ni sehemu ya makubaliano ambayo yanazungumzwa katika upande wa sehemu makubaliano ya amani. Na future plan au ile mpango wa mbele wa Gaza ni katika mambo ambayo mpaka sasa hivi ni kwamba namna inavyotengenezwa inatengenezwa kwamba mwisho wa siku ni kwamba Israel itakuwa kama ana full authority ya eneo la Gaza, kwa sababu utakaposema kwamba wale viongozi wa Hamas watoke katika eneo la Gaza, lakini bila kueleza wazi kwamba nani anayekuja kutawala Gaza na kusimamia shughuli za Gaza, maana yake ni dhahiri shahiri kwamba kinachopangwa ni mwisho wa siku ni kwamba mwenye nguvu atabaki kwamba ni Israel na ndio ataendelea kuyamanage maeneo ya Gaza, jambo ambalo kwa upande mmoja mwingine tunaona kwamba Hamas au viongozi wa Hamas wamekuwa wanaona kwamba si jambo la sawasawa, na hasa likikusudiwa kuandikwa katika maandishi. Na ndio maana mmoja katika kauli ambazo zimekuwa zikizungumzwa na viongozi wa Hamas kama Khalil al-Hayya ni kwamba hatuwezi kukubali kusaini kushindwa, hatuwezi kukubali kusaini kushindwa kwa kukubali ardhi iweze kuondoka, kubali mifumo ya usambazaji wa chakula idhibitiwe na Israel na kila kitu, maana kikiwa katika management ya Israel ni jambo ambalo hatuwezi kulikubali. Kwa hiyo ni bora kusubiri hata kama tunapata madhara, lakini ifikie hatua tuwe na makubaliano ambayo yatakuwa yana afya, sio tu kwetu sisi, bali vile vile kwa kizazi cha watu wa eneo la Gaza. Kwa hiyo bado tuna muda wa kuendelea kuangalia movement au ya mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea, pamoja na kwamba sasa hivi imedrop kwa muda, lakini tunategemea kwamba huenda baada ya muda ikalazimika tena kuendelea, na hususa ukizingatia kwamba kama sasa hivi Israel wanalazimika watekeleze kitu ambacho walikuwa wamejizuia kwa muda mrefu wasikitekeleze, kuanzia kwenye March, mwezi wa tarehe 2 mwezi wa 3 walipoamua kufanya blockade, kuzuia vitu visiingie, mpaka huu mwezi wa 7, takriban inakwenda ni kama miezi 4 toka wamezuia chochote kisiingie katika eneo la Gaza, lakini mwisho wa siku wanalazimika tena waanze kupeleka kile ambacho wamekizuia kiweze kuingia. Kwa hiyo mwisho wa siku inaashiria wazi kwamba watarudi tena katika mazungumzo, iwe ni leo ama ni kesho. Kwa hiyo bado tunaendelea kufuatilia, lakini tukitaraji kwamba huenda katika siku za mbele tukapata taswira iliyokuwa bora zaidi ya hii ambayo tumekuletea. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa, nikuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.